Bali sasa tutaanza maswali. Tutaanza na maswali ya kuhusu kampuni, services zao na product zao. Kama kuna mtu ana maswali yoyote anakaribisha. Maswali matano.
Kwanza kabisa nimpongeze Hamisa kwa kuingia ubalozi na Codec. Tunafahamu ni kampuni ambayo of course kwa masuala mazima kuuza vifaa kwa maana ya vyombo majumbani na nini, wana ubora huo. Pengine hasa kwanza umeangalia vitu gani hasa ndio maana ukajiunga nao, na utakuwa pia mkataba muda gani, na kama itapendeza pia tukatuambia thamani yake pia ili wengine waweze kufahamu.
Kwanza kabisa moja ya sababu ya mimi kuchagua na kukubali kuingia kwenye kampuni hii, kujiunga na kampuni hii ya Codtech ni ubora wa bidhaa. Mimi sio tu pesa, sio tu malipo ambayo nayapata, tuseme mshahara. Ni pia napenda kutangaza kitu ambacho nakijua ni kizuri, kitu ambacho pia nimewahi kukitumia, kitu ambacho yani nina experience nacho. Kwa hiyo ubora wa bidhaa, na pia ni bidhaa ambayo naamini Watanzania wengi wanaweza ku afford kwa sababu ni bidhaa ambayo inajali Watanzania na ni kampuni pia ambayo inajali uwezo wa kifedha wa Tanzania. Kwa hiyo naamini kabisa kwa nguvu yangu ambayo mimi naiongezea hapa, Watanzania wengi watazidi kufikiwa na watazidi kujua ubora wa vitu vya Codtech na pia wataweza kutumia na kununua. Yes.
Kuhusu mkataba wa muda gani?
Oh, that's I'm not supposed to say that.
Okay, sir. Before nilikuwa namuona Wema Sepetu, sijafahamu kama sasa hivi bado anaendelea kutangaza au iko vipi hasa. Ushawasiliana naye namna gani mtakuwa mnafanya kazi katika kupromote?
Naona hilo swali la boss, yeah.
Madam, hilo lina maelezo gani?
Sisi Codtech na Wema Sepetu bado tunafanya kazi kwa sababu sisi ni main sponsor wa Who Cooks Wema Sepetu Show. Kwa hiyo Wema bado ni sehemu ya familia ya Codtech kwa sababu tuna sponsor kipindi chake.
Hamisa, kama balozi unafiliaje kufanya kazi na Wema?
Najisikia vizuri, nafanyaga kazi na kampuni ambazo huwa kuna watu wengine ambao nafanyaga nao kazi. So ni kazi zinaendelea kufanyika. Yeah.
Okay, Hamisa, kuna shabiki nimeona anauliza kwamba kuna vyombo umeviandaa kwa ajili ya Aziz Ki labda.
Sasa kwenye hilo swala inabidi awe mteja, inabidi aje kutusupport, na kama mimi natangaza atapenda matangazo yangu, atanunua. Yes.
Okay.
Hata wewe pia ukipenda, sio yeye tu.
Kuna namna umemshawishi labda naye asogee Codtech?
Hapana, nadhani mpaka na yeye akiona matangazo kama utakavyoyaona wewe, akishawishika atasupport.
Sawa.
Yes.
Uhakikishie kwa sababu kamera zote ziko on hapa. Wengi ambao wanaona videos zile ukiwa na Azizi, ile mishikano shikano, watu wana connect dots sana kwamba mna mahusiano ya kimapenzi. Iko sawa hii?
I don't think is it okay, so sidhani kama kuna mishikano kama unavyosema ambayo imewahi kuonekana hapa.
Kumbatia.
Hapana. Hata kama una kitu chochote kilichoonekana nadhani cha kawaida tu. Ni kitendo ambacho hata mimi na wewe kinaweza kikafanyika. Yes, kwa hiyo ni jambo tu la kawaida.
Ofa hiyo mzee.
Yes. Nimesema mwanzo na nitasema tena, I'm very much single. Mimi, yeah, I'm very much single. Yes, niko single. Yeah.
Ready to mingle.
I'm not even ready to mingle.
Okay.
I'm taking my time.
Yeah.
Yeah.
Nice.
Hamisa, unahisi labda mashabiki wanapaswa kutambua kwamba kumsapoti mtu au kuwa karibu na mtu kama vile ambavyo upo na Aziz Ki, inawezekana kwa kuna urafiki tu wa kawaida, sio lazima iwe mahusiano. Waaminishe hilo.
Mimi nadhani kwa mashabiki zangu hawana tatizo. Yaani hawana tatizo. Mashabiki naamini kwamba wanatoa vitu kutoka nyie ndugu zangu waandishi wa habari. Kwa nyie mtakavyoweka pale bango litakavyosema ndivyo jinsi wananchi watakavyolipokea. Lakini sidhani kama kuna kitendo ama kitu chochote ambacho ni tofauti ama ni extraordinary ambacho kimetokea tuseme mtu aweze kufikiria hivyo. Nadhani mtu yeyote mwenye akili timamu na mwenye macho ataona kwamba ni jambo tu la kawaida. Mimi sina rafiki mmoja tuseme labda wa jinsia ya kiume. Na naamini kama Mtanzania nina haki ya kuongea na mtu yoyote, kuongozana na mtu yoyote na kuongea na mtu yoyote. Yes.
Sawa sawa.
Leo kwenye hii balozi ya Codetech pengine pia ungethibitisha kwa kama moja kati ya wasanii wa kike warembo na wanawakilisha hii nchi, ni sahihi kwamba huwa wasanii mnatumika labda kubakisha baadhi ya wachezaji nchini, wabaki kwa yani mkataba ukiisha nyinyi bana hakikisha haondoki huyu.
Mimi sijawahi kusikia, actually nasikia kutoka kwako sasa hivi, sijawahi kusikia chochote na sijui kama kitu kama hicho kipo, honestly speaking. Mi najuana na watu wengi tu na uwaga ninajumuika na watu wengi tu. So whether kuhusu kazi zao siwezi kuzifahamu kama wao hawawezi kuzifahamu kazi zangu mimi, kwa sababu kujuana na mtu na kufanya kazi na mtu ni vitu tofauti. Kwa sasa hivi tunajuana, hatufanyi kazi. Yes.
So next question itakuwa kuhusu mambo ya products.
Sawa sawa.
Yeah, karibu dada.
Hamisa, labda unaweza kutuambia labda bidhaa zao zina yani bei gani, yani kwa jumla jiko nini nini blender na vitu vingine.
Kwenye bidhaa hapo ni vizuri akisema boss, kwa sababu hicho ni kipengele chake, boss tupe price range. Nadhani anataka kujua tu kuanzia kiasi fulani zinapatikana mpaka kiasi fulani.
Asante. Bidhaa zetu kama tulivyosema ni bei nafuu sana, Mtanzania yote anaweza kuafford. Kwa hiyo ukija Codetech hata una shilingi 5,000 utapata kifaa na utatumia nyumbani kwa matumizi yako kabisa.
Sauti kidogo.
Kwa hiyo vifaa vyetu ni bei nafuu sana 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 sana. Kwa hiyo ni kukaribishe tu madukani kwetu. Karibu sana. Huko utaona bei na vifaa vingi vingi, lakini bei ni nafuu sana.
Asante. Nitakuja na chance.
Waandishi kama kuna zawadi.
Last question, karibu.
Sawa. Tujazie nyama hapo kwenye Codetech. Hamisa, unasafiri sana nchi tofauti tofauti, Tanzania, Dubai, Ulaya sana. Pengine ubalozi wako Codetech labda wanaweza wakafaidika siku uko zako Marekani, tukaona umetua na brand la Codetech pale kwamba ni kampuni ambayo inapatikana Tanzania lakini mpaka Marekani wateja wangu mnaweza kulipata vile.
Haya mambo mengine ni mikakati. Tukisema kila kitu hapa, sidhani kama kutakuwa kuna kitu ambacho kimebaki watu wakitegemea kukiona. Yes.
Mimi sababu tuweke wazi tu hili hapa. Unajua juzi bwana watu wamekuona sana uko upande wa Yanga na huko before tulikuwa tunakuona uko Simba, sana unakuona support, umeingia na jezi, umevaa na nini. Mashabiki zako wa Simba naamini sasa hivi ndio wamehamia Yanga. Hivi ikoje kwa?
Lazima tutatoka nje ya topic. Kuna kitu subiri.
Tumalizie tu Hamisa kwa
Kuna jamaa pale aliongea kuhusu masuala ya Marekani, labda vifaa vinapatikana huko na nini. Nadhani bosi kama kulifafanua vizuri, alikuwa anazungumzia distribution. Labda product zinapatikana pia nchi zingine. Let's say mtu kama yupo Kenya lakini Tanzania kwa sababu ameona kuna Codetech leo, yes, anaweza kuzipata yes Marekani, UK.
Yeah.
Yeah.
Yes, anaweza kuzipata kabisa. Na hakikisha kabisa maduka yetu, kwa mfano branch zetu za Dar es Salaam zinatuma mizigo South Africa, zinatuma mizigo kila mahali. Kwa hiyo mahali popote mtu alipo anataka bidhaa ya Codetech inamfikia kabisa. Tunatuma karibu nchi zote.
Meneja vipi? Unazuia?
Sawa.
Nitakutoa roho. Ah, umeona alivyorusha shingo. Shangaa najichukulia namba mwenyewe na kwa alishtiwa pia. Shangaa najichukulia namba na kwa alishtiwa.
Taratibu taratibu taratibu.
Wewe utakutoa.